Iaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, karibu sana DS. Kama kawaida, mimi naitwa Vance Letu na nipo tayari kabisa kudondoka na stori moja noma kutoka kule plus 255 Kenya, au sio? Eh? Rapa wa Kenya ambaye ni maarufu sana kama President anaitwa Prezzo amekanusha taarifa za kukimbizwa hospitalini na kulazwa baada ya kubakwa na wasichana watatu hotelini. Vyanzo vya habari kule nchini Kenya viliandika kwamba Prezzo amelazwa katika hospitali ya Karen mara baada ya kuchanganyiwa dawa za kulevya cocaine pamoja na Viagra, na alilewa kisha kubakwa na wasichana watatu katika chumba kimoja cha hoteli, au sio? Eh? Kupitia Instagram yake akiwa live, Prezzo amesema taarifa hizo hazina ukweli wowote na yupo salama kabisa, na ametangaza pia kuwachukulia hatua wote ambao wamekuwa wakimchafulia kwa kuandika taarifa za kupotosha kuhusu yeye, au sio? Eh? Lakini nikutaarifu kwamba Prezzo huenda akawa anapitia zile sekeseke za kisiasa baada ya kutangaza rasmi kuingia kwenye siasa na kufuata nyayo za mbunge wa jimbo la Starehe ambaye alikuwa ni hasimu wake wa karibu sana, jamaa anaitwa Jaguar. Hiyo ni moja kati ya stori kubwa ambayo imetrend kule nchini Kenya, na sisi kama Dozen Selection tumeona tupite nayo. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye account ya Instagram Dozen Selection.
So, I'm on live right now. There's a story going on about me. I just want everybody, first and foremost, thanks to everybody who called me for their well wishes. Thank you very much. That goes to show that you love me and you care about me. Now, number two, I'm not in hospital. Whatever stories that are put out there about me, they're false info. I'm alive and kicking. And yes, I know I'm Prezzo. And I know they got to make stories just to create traffic on their blogs. But at the end of the day, I'ma get to the bottom of this. I guarantee you, I assure you. Only thing is, I wish they would talk about the Rolex on my hand.